Hatua, hatua, hatua. Ukipata sponsor umepiga hatua, hatua, hatua.
Madam. Ngoja nikapige tu nimalizie.
Wewe bwana, wewe tu tukapasha makabishi ikiwezekana tuondoke wote nyumbani.
Sasa ukamalizie tu, nende mkamalize kila kitu. Na nisikilize nikwambie babu, usijizime data. Sheria nazijua vizuri. Usinione na kunywa mipombe ukafikiri labda mimi sijui. Najua mwanamke ukishampa talaka unatakiwa ukae muda bila kuwasiliana naye. Lakini wewe umempa talaka mwanamke asubuhi, saa hizi eti ngoja tu niende nikanani, ukanani au uende naye kabisa. Huyo ni mke wako wa ndoa. Jamani, nyumba yangu leo imebarikiwa leo. Leo nimepata mke mume. Bikira. Watoto 2000 upate bikira. Niite mbwa niko pale. Nikusaidie nini?
Da! Kwa fulani leo nayo. Yaani hata sijui nikupe nini. Kipenzi changu, shoga yangu, dada yangu. Umenifurahisha ujue. Umenivisha nguo. Umeniondolea aibu. Hivi naweza nikakupa zawadi gani? Yaani nimekupenda bure.
Ah. Mimi sihitaji hata zawadi mwenzangu. Unajua mimi mwenyewe na mizambi yangu kibao hapa nilipo. Sasa sio kila muda ni muda wa kufanya madhambi. Kuna wakati pia unatakiwa mrudie Mungu. Unatafuta hata na wewe thawabu zako. Kwa hiyo kwa hichi sihitaji malipo yoyote. Mimi nimefanya tu kwa wema. Hii ni moja ya mimi kupunguza nini? Madhambi yangu, kwa sababu mpaka nimefikisha umri huu sikumbuki ni lini nimetenda dhambi. Maana nina mizambi mimi, nina mizambi mpaka utosini. Kwa hiyo nimeokoa ndoa. Ndoa ni heshima, na ndoa sio kila mtu anaweza kupata. Unaweza kuwa mzuri, una shepu, una maziwa mazuri, una sura nzuri na usipate ndoa.
Ni kweli, ni kweli dada.
Yule black mwenzangu bwana, mwanamke mwenzangu lazima nimtetee ndoa yake. Kwa hiyo usijali. Jisikie uko nyumbani, karibu, tupo.
Jamani.
Hapa ndo kwa Biba Cholage. Ukiwa na shughuli yako, mimi nafunga sale, nafanya UMC. Pia hata kama una shughuli, si una msiba. Una msiba ambao kabisa unauona huu msiba umezuba. Unajua kuna misiba mingine imezuba, hasa misiba ya kiumaskini. Ile misiba ambayo ina michango shilingi 1000 moja inakuwaga imezuba, hata watu staili yao ya kulia wanalia kinyongo, wewe utalia ukiwa hujashiba.
We.
Wewe uogopi. Kwa una kimsiba chako kielele, njoo hapo na mabinti kibao wanawavisha mabaibui, watu wanakuja kulia mpaka mtu anasema kweli msiba umeitika. Msiba ukiitika ndugu yangu unapata mchango. Uongo uongo.
Nalo neno. Mimi nimekupenda bure mwenzio.
Karibu ndugu wangu. Mwah, mwah.
Bye.
Bye.
Kwa sana sita pajua. Lizani sita pajua. Ndio nimeshafika na ndiyo siondoki. Hivyo mwanaume una akili kutelekeza familia na kuja kukaa kwa Biba Cholage? Mwanaume fezuri wewe. Huna hata haya hapo ulipo. Umekaa umetulia kwenye nyumba ya mwanamke. Wewe una akili timamu wewe? Eh? We. Nisikilize kwa umakini. Huyo ni mwanamke kama wanawake wengine tu.
Wewe usinichefue, jishikilie nakwambia. Na uniache kama nilivyo. Wewe ulidhani sitojua ulipo? Ulidhani sitojua ulipo? Wewe usinifungisha mdomo wewe. Nilikwambiaje? Umezunguka kote lakini sio kwangu mimi Mwajei. Sikia nikwambie wewe, mbuzi kama mbuzi wengine. Unamwona? Wow! Unamwona huyo? Huyo nimemleta utakaa naye hapo na sio wewe hadi mimi. Nakwambia, wewe mwanaume mpumbavu. Hapa tumekuja mimi, huyo mtoto hatuondoki. Mwanaume usijue kutunza familia yako. Unaweza kupeleka wewe. Wewe. Unaweza kupeleka wapi? Umezaa naye huyu wewe? Nenda kwenye kazi kwa Habiba Cholage ndio kazi. Wewe. Wewe ulivyoniharibia mimi. Ulivyoniharibia mimi. Tulikuja kutafuta kazi kwa Habiba. Si kazi ulikuwa unaifanya, tumekuja kuifanya wote. Niache. Na leo siondoki. Niko hapa hapa mwanzo mwisho mpaka nione hiyo kazi unayofanya kwa Cholage. Ndio nishakwambia.
Dada,
Dada, naomba uniache. Najua nipo kwako, naomba uniache, ila naumia mimi kama mwanamke mwenzako. Hawezi kunitelekeza na mtoto huyu. Eti kisa anakuja kufanya kazi. Nisikilize kwa makini. Umeyataka, sasa unayamaliza na siondoki.
wewe umesema unataka kazi.
Naitaka hiyo kazi ambayo yeye amekuja kuifanya kwako kazi. Ndiyo. Kunizalisha huyu. Sikia, bora nitembee na tumbo moja kuliko kutembea na matumbo mawili. Siwezi kusurvive popote. Wewe unadhani mimi sipendwi? Sipendwi mimi, nakuuliza. Ndio kazi unakuja kufanya kwa Habiba Cholage? Si ndio kazi? Sasa hii kazi tutafanya wote.
Je, kafungue ule mlango. Kafungue ule mlango. Ingieni.
Na hicho ndio cha kufanyisha maana. Twende. Twende.
Ingieni.
Twende.
Nenda kafanya kazi. Kafanyeni kazi huko. Funga mlango, mfanye kazi.
Unataka uende wapi? Nimekuharibia nini? Mimi ni mwanamke kama wanawake wengine. Wewe una nini lakini? Eh? Kwani mimi sio mwanamke? Huyu Habiba yeye ana nini ambacho wengine hawana? Ni nini wewe? Nini? Kazini kwake hakuna kutoka. Hata mimi nakitaka hicho ulichokuja kukifanya hapa. Wewe unanielekeza mimi kweli na mtoto?
Umefurahi kufanya kazi uliokuwa unaitaka eh? Wewe hivi nyinyi wanaume mpoje? Kwani wanaume mnakuwa wanafiki waongo? Kwa nini? Mwanaume ni mbea, mshenzi wewe, mbwa wewe. Wewe uliniambia huna mke. Ulisema huna mke na hujawahi kupata mtoto. Na ulikuwa ukinibembeleza kila siku nikugawie moyo wangu. Wewe umesema upo tayari kufa kwa ajili yangu wewe. Wewe umeniambia umetoka kwenu huko si wapi, huko si Tanga si wapi. Kumbe una mwanamke unaishi hapa hapa Dar es Salaam, una mwanamke na umezaa naye, mna maisha yenu. Wewe umeniambia umetoka mkoa wewe. Nakuuliza wewe ni nani?
Bahati mbaya.
Bahati mbaya. Bahati mbaya nakuaga na mtoto. Hivi nyinyi wanaume mpoje?
Hamridhiki? Kwani hamtosheki? Uliniongopea ukaniambia kwamba wewe kwenu ni huko mkoani, sijui umetoka Tanga, sijui Moshi, sijui wapi. Tena ukasema hapa Dar es Salaam huna ndugu yoyote. Kumbe una mke unaishi naye mjini mpaka mmezaa, umempangia sehemu. Alafu kila siku unanichekia. Si ulikuwa unanisumbua wewe? Haya ndo malipo yake. Sasa sikiliza nikwambie. Kuanzia sasa hivi sikutaki.